Msafara huo wa mashabiki wa Young Africans ndivyo ambavyo unashuka hapa katika dimba hili la Lilongwe nchini Malawi. Safari haikuwa rahisi kama unavyowaona mashabiki wa Young Africans hao. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja nao hapa Malawi kuhakikisha Young Africans tunarudi na ushindi nyumbani, kwa sababu safari kutoka Dar mpaka hapa Lilongwe haikuwa rahisi kiasi hicho. Mungu ndio ambaye ametusaidia. Tulianza na Mungu mpaka hivi sasa tumefika hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mchezo utakuwaje? Dakika 90 zitakuwaje? Tutashuhudia hapa kila kitu ambacho kinaendelea, lakini muda huu niko na mashabiki ambao tumesafiri kwa pamoja kutoka Dar es Salaam Tanzania kuja hapa Lilongwe nchini Malawi. Safari ilikuwaje? Tutapiga story kujua wana maoni gani kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa mishale ya saa 9 kamili kwa saa za hapa, lakini kwa saa za nyumbani itakuwa ni saa 10 jioni. Inakuwaje? Uko vizuri?
Salama kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, tumefika hapa Malawi.
Kwanza awali namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka safari juzi saa 7 mchana jijini Dar es Salaam. Tumetembea kwa Mwenyezi Mungu atujalie tumefika salama Lilongwe nchini Malawi. Na lengo kuja huku ili vibe ni kuja kufuata ushindi wa pointi 3, maana hii ni grupu ukishinda haina kusema tu kuna penalty nini, hii ni kushinda na kwenda mbele. Kwa hiyo tumekuja hapa Lilongwe nchini Malawi kwa ajili ya kuja kufuata ushindi wetu.
Safari ilikuwa namna gani? Kwa maana muda wote mlikuwa mna vibe hamkuchoka.
Vibe lilikuwepo kwa sababu tuna uhakika tunakuja kufuata ushindi. Tuna uhakika na kuja kufuata ushindi. Tunaiamini timu, tunamwamini kocha. Kwa hiyo tuna uhakika na Afrika nzima wenye uwezo wa kuifuata timu yao ni Young Africans. Wanaofuata ni wale Wydad, ndio wanashika namba 2 kwa Afrika.
Na mabasi yamekuwa mengi sana kutoka Dar mpaka hapa.
Kwa kweli basi zimetosha, ziko nyingi. Za Dar es Salaam tu kama 40 hivi, acha mikoa mingine. Dar es Salaam tu zimetoka kama basi 40, acha kwingine. Tumekuja kuifunika Malawi, tuwafundishe mpira na mashabiki wanapenda vipi mpira timu zao. Ndio.
Mambo vipi?
Safi safi.
Kwa jina gani wanakutambua?
Mimi kwa jina naitwa Sebastian Agustino, kiongozi mkuu wa klabu ya tawi la Yanga Kigogo Luhanga, na nimefurahi tumekuja hapa Malawi Lilongwe kuja kuiwakilisha timu yetu ili kupata hizo pointi, ni kuvuka, si ni yetu kuvuka makundi. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kuwakilisha Tanzania na kuwakilisha tawi nani Yanga yetu kuifuata ili kupata hizo ushindi kwanza nyumbani, tukienda kumalizia wiki ijayo uwe tushaingia kwenye makundi, kwa sababu lengo kufika kwenye makundi.
Nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki wa Malawi pale boda, wakasema kwamba Young Africans ni timu kubwa, ni timu nzuri, lakini huu mchezo hautakuwa mwepesi kama ambavyo wanaamini wao.
Kwenye football huwezi ukaja na matokeo, lazima kuna unaweka 50-50, lakini ukiangalia kilenki huyu Malawi hatufikii sisi, Yanga iko juu sana kilenki namba 9. Kwa hiyo tunakuja tunajiamini kwamba tunakuja kufanya nini, 90% kupata ushindi, kwa sababu siweke 100. Kwa hiyo mimi naamini tumekuja kuifuata Yanga huku Malawi Lilongwe ili kuja kupata hizo pointi 3 ushindi, na turudi Tanzania tukamilishe mambo mengine ambayo tunataka kwenda lengo letu kwenda kwenye makundi.
Sawa. Mambo vipi mzee?
Mzee, njema njema.
Uko vizuri?
Nipo vizuri sana.
Nimemwona mwana Simba yule pale, yuko hapa kwenye jambo lenu.
Karibu sana. Sisi sio wachoyo kwenye kutoa burudani na hatuna magomvi na mtu. Tunapenda burudani itembee, kila mmoja ajionee. Tumekuja Malawi, tuna jambo letu. Pointi 3 ni muhimu sana kwetu sisi. Tumekuja kuwaonyesha mpira Malawi ni jinsi gani sisi wanayanga tulivyo. Tuna vibe la kutosha. Tumetoka Dar es Salaam, tumetoka mikoa mingine mingine, tumevuka, tumekuja Malawi kuwapa burudani. Tuna uhakika leo pointi 3 ni muhimu. Si chini ya mabao 3 leo, lazima.
Unajua mzee wangu, kutoka hapa Lilongwe Malawi kuitafuta Dar es Salaam ni kilomita nyingi, tusije tukanuniana humu ndani.
Hatuwezi kununiana, tuna uhakika wanayanga, na ndio maana tumekuja na vibe la kutosha. Tunakuja kushinda leo hii game bila shida yoyote. Strikers wajiandae, si chini ya bao 3. Si chini ya bao 3, wajiandae. Tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu. Hatuna shida nao. Tumekuja tuna uhakika, na ndio maana tumekuja, tupo wengi. Tupo wengi wa Tanzania, tumekuja kwa ajili ya Yanga, tunaipenda timu yetu. Tumekuja kuipambania. Pointi 3 muhimu. Mwandishi ni tafute baadaye tena.
Haina shida.
Uje uniambie matokeo yakoje.
Sawa. Bwana, hapa Lilongwe kama vile kwa Mkapa vile kijani na njano imetawala.
Ni kweli kabisa.
Hapa yani tumeivamia Lilongwe kana kwamba tuko Benjamin William Mkapa Dar es Salaam. Nini nia yetu iliyotuleta huku? Nia iliyotuleta huku kwanza kusaka alama tatu muhimu kwenye mchezo muhimu kabisa, mashindano ya CAF Champions League, Young Africans Sports Club dhidi ya Silver Stick ya hapa nchini Lilongwe Malawi. Tumekuja kwa kishindo. Ukiangalia sura nyingi zilizopakia hapa unaweza ukaangalia kana kwamba tuko Tanzania sio Malawi. Watanzania tumekuwa wengi kuliko wenyeji. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kusaka alama tatu dhidi ya mwenyeji wetu. Pili, tumekuja kuwafundisha. Moja, tumekuja kuwafundisha mpira. Pili, tumekuja kuwafundisha mashabiki wa Malawi ni jinsi gani ya kupenda timu zao. Yaani hii iwe picha kabisa, wanaona jinsi gani Watanzania wanavyopenda timu zao, hasa Young Africans Sports Club ni klabu ambayo inaweza kwenda popote na mashabiki wake takriban, kama leo mwenyewe unashuhudia, kama Dar es Salaam unaambiwa zimetoka gari 40, vipi mikoa mingine zimetoa gari ngapi? Kwa unaweza ukapiga hesabu, tumekuja na gari zinaweza zikafika 50 kwenda juu, au sio? Tuliweza kufanya hivi kwenda Rwanda na tukaweza kufanya hivi msafara ambao uliweza kuvunja rekodi kabisa. Tulienda Tanga na gari takriban 78. Kwa hiyo tumekuja kuwafundisha nao wapende timu yao, wasapoti timu zao, ila leo wakae kabisa kujua kuwa Yanga na jopo lake lililokuja huku limekuja kusaka alama tatu muhimu kabisa.
Bana, mambo vipi?
Mambo poa blaza.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Isa Mbilinyi, ni msemaji wa tawi la Makambako.
Makambako mpaka hapa Malawi, safari ilikuwaje?
Ndio. Safari ilikuwa nzuri, lakini changamoto zilikuwepo katika upande wa kuvuka migration, lakini tunashukuru Mungu viongozi wetu waliweza kutusaidia tukafanikisha na tumeweza kufika salama katika uwanja wa Bingu Stadium hapa Lilongwe, Malawi.
Hakuna mtu ambaye mmemwacha huko mpakani?
Hakuna, kwa sababu tulifuata taratibu zote na wote tulikuwa tuna nia moja, wote tufike, na tusingeweza kumwacha mtu mmoja ikiwa wote tumekuja kuitazama timu yetu. Kwa wote tumefika na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Nilizungumza na mashabiki wa timu ambayo mnacheza nayo hapa, wakasema kwamba leo Yanga kazi mnayo.
Wana haki ya kusema hivyo kwa sababu hawatujui, lakini sisi ambao tunaijua timu yetu, wao ndo wana kazi ya kufanya kuweza kuizuia Yanga hii isiweze kupata matokeo.
Nimefuatilia mazoezi ya Young Africans, nimemwona Mzize naye miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye mazoezi siku ya jana.
Kwanza tunashukuru kabisa kwa technical bench, kwa maana ya upande wa daktari alikuwa injured, lakini pia tumeona kumuona mtu amerecover na tayari yupo kwa ajili ya kuipambania nembo ya Yanga. Na naamini pia katika mchezo wa leo anaweza kuwa ni moja ya sehemu ya kikosi na akaweza kutusaidia na kutupatia mafanikio kwa maana ya ushindi na kutufanya sisi tukarudi na furaha majumbani kwetu.
Mnamnyoa ngapi huyu jamaa?
Goli tatu tu. Goli tatu zinamtosha. Yaani goli tatu zinamtosha.
Safari ya kurudi sije kawa ngumu mzee wangu, tukanunena kwenye mabasi haya.
Haiwezekani msafara mkubwa kama huu watu kutoka Mafinga, Njombe, Makambako, Dar es Salaam, Mbeya, Uyole, Dodoma, tukarudi na huzuni, haiwezekani. Goli tatu zinamhusu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Eh bwana fresh.
Uko vizuri?
Mimi niko poa sana.
Wewe unatokea wapi?
Eh bwana, hii chuma inatokea Mbeya, tawi la Yanga Igawilo Mbeya. Afisa habari wa tawi la Yanga Igawilo Mbeya.
Karibu Malawi tumekutana hapa.
AKA inalinga kamze mpili Yanga ina watu.
Ala. Kuna watu nimewaona hapa kweli.
Yani Tanzania imefika hapa, hatusemi matawi ya Yanga, tunasema Tanzania imekuja Malawi. Tanzania imekuja Malawi.
Hii ina maana gani? Ina maana gani?
Ina maana gani? Kuna mtu anaitwa no, anamuita sijui Silver Striker, sijui sisi tunasema no striker. Kwetu sisi no striker. Wao wanamuita sijui Silver Striker.
Mpango gani mnao kwenye mchezo wa leo?
Sisi mpango kwenda kwenye makundi. Yaani hiyo sio taratibu na shughuli tunaimaliza leo. Yaani hatutaki kusumbuana sana. Yaani hawa Dar es Salaam waje na toroli, waje na mkokoteni, waje na ndege, waje na ungo, shughuli inaisha leo. Yaani kuna wenzangu wamesema tatu.
Mnamnyoa ngapi?
Sasa mimi nasema tatu mara mbili, sita.
Do. Wana familia.
Yaani sisi hatuangalii familia. Kuna wakati mwingine unaangalia maisha yako sio familia.
Shukrani sana.
Asante.